Umoja wa Mataifa umetangaza hii leo kwamba karibu watu 7,000 kutoka Ethiopia wamekimbia kutoka makazi yao na kutafuta hifadhi nchini Sudan kutokana na kuongezeka kwa mapigano ya kikabila katika jimbo la magharibi la nchi hiyo. Jimbo hilo la Benishangul Gumzu limekuwa kwa muda mrefu likikabiliwa na ugomvi wa ardhi na rasilimali, na Umoja wa Mataifa unasema kwamba wengi kati ya wanaowasili Sudan wanahitaji chakula, maji na huduma ya afya. Ghasia katika jimbo hilo hazihusiani na mapigano ya hivi karibuni yaliyotokea katika jimbo la kaskazini la Tigray ambako watu 61,000 wamekimbia Sudan. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema kwamba mivutano imeongezeka katika wilaya ya Metekel kwenye jimbo hilo la magharibi tangu mwaka 2019, kukiwepo na ripoti kadhaa za mashambulio kati ya makabila mbalimbali. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch alisema mjini Geneva hii leo kwamba hali ya mambo ilizidi kuwa mbaya zaidi mnamo miezi mitatu iliyopita. Senegal imeanza kampeni ya kuwachanja wananchi dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 hii leo baada ya kupokea karibu dozi 200,000 za dawa kutoka kampuni ya Sinopharm ya China wiki iliyopita. Televisheni ya taifa imemwonyesha waziri wa afya Diouf Sarr akiwa mtu wa kwanza kupokea chanjo akifuatiwa na mawaziri wengine wa serikali. Senegal ni moja kati ya mataifa 19 ya Afrika ambayo China inasema inahitaji chanjo na itapeleka huko mara moja. Senegal inatarajia pia kupokea dozi 1,300,000 za chanjo kupitia mradi wa COVAX unaosimamiwa na Shirika la Afya Duniani. Kampuni ya Facebook imetangaza hii leo kwamba inarudisha tena kurasa za habari za Australia baada ya majadiliano na serikali juu ya kufanyika mabadiliko kwenye sheria mpya iliyopendekezwa itakayolazimisha kampuni hiyo kubwa ya mtandao kulipa matangazo inayoweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Australia na kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii zimekuwa zikivutana kwa zaidi ya wiki sasa baada ya serikali ya Australia kupendekeza sheria itakayobadili jinsi makampuni ya Facebook na Alphabet Inc ya Google yanavyodhibiti soko la habari nchini humo. Wiki iliyopita Facebook ilizuia wateja wa Australia kubadilishana habari na mazungumzo kupitia mtandao huo mashuhuri na kupelekea ukosoaji mkali kutoka makampuni ya uchapishaji na serikali. Maridhiano yameweza kufikiwa baada ya mazungumzo kati ya waziri wa fedha Josh Frydenberg na mkurugenzi mtendaji wa Facebook Mark Zuckerberg. Na mazungumzo ya amani kati ya Taliban na serikali ya Afghanistan yanaanza tena katika mji mkuu wa Qatar, Doha, baada ya kucheleweshwa kwa wiki kadhaa, kuongezeka kwa mashambulizi na mabadiliko katika uongozi wa diplomasia Marekani pale utawala wa Joe Biden unachukua mamlaka. Msemaji wa Taliban Mohammed Naim aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter jana usiku juu ya kuanza tena kwa mazungumzo ambayo ni matokeo ya makubaliano kati ya kundi hilo la Afghanistan na Marekani hapo Februari 2020. Lakini utawala wa Biden unasema unatathmini makubaliano hayo yenye lengo la kumaliza vita virefu kabisa vya Marekani. Wiki iliyopita katika barua ya wazi, Taliban ilitoa wito kwa serikali mpya ya Marekani kutekeleza kwa ukamilifu makubaliano hayo ya Doha, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa wanajeshi wote wa kigeni.